Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa viongozi ambao wanafanya kazi na Rais William Ruto, hasa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, wameendelea kuwashambulia baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Rais William Ruto. Na kulingana na waziri wa michezo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa wale ambao wanamshambulia Ruto ni watu ambao wana ukabila na wanamchukia Rais William Ruto kwa sababu yeye anatoka jamii ya Kalenjin. Kulingana na Kipchumba Murkomen, anasema kwamba Rais William Ruto kuna maendeleo ambayo ameweza kuyafanya na Wakenya hawaoni maendeleo hayo, lakini wanaendelea kumshambulia. Kulingana na Mheshimiwa Murkomen, anasema kwamba itakuwaje wakati ambapo Moi na vilevile Mwai Kibaki na vilevile Kenyatta na Uhuru Kenyatta walipokuwa viongozi wa taifa la Kenya, hatukuweza kushuhudia pingamizi ambazo zinashuhudiwa hivi sasa. Kulingana na Mheshimiwa Murkomen, anasema kwamba Ruto anachukiwa kwa sababu ya ukabila, na ambapo sasa viongozi wengi wanamchukia ama wale ambao ni wanasiasa na vilevile wale ambao ni baadhi ya Wakenya wanamchukia Rais William Ruto kwa sababu yeye ameweza kutoka jamii ya Kalenjin, na ndio maana wanaendelea kupinga miradi yake ya serikali. Na kulingana na Murkomen, anasema kwamba Rais William Ruto kuna mambo ambayo ameweza kuyafanya mengi sana na ambayo yanafaa kuweza kusifiwa, lakini Wakenya hawaoni hilo, mbali tu wanaendelea kumshambulia wakisema kwamba Ruto ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba je, Ruto anachukiwa kwa sababu ya ukabila ama labda ni kwamba ameshindwa kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo hapa nchini Kenya na kushindwa kutimiza ahadi ambazo aliweza kutoa kwa Wakenya? Nipatie maoni yako. Je, unaunga mkono Mheshimiwa Murkomen ama unasema kwamba hilo si la ukweli?